Na ufundi mkubwa kabisa, na sasa hivi wanasalimiana na mgeni wake kama wanavyoweza kutazama salamu zile wanapeana bado ni salamu za viwiko. Paul Alphonse, hebu endelea kutupa yale yanayojiri katika eneo hilo.
Asante sana Esero Mafuru kutoka Dar es Salaam. Karibu katika matangazo haya kutoka hapa Chato. Tupo katika eneo linalofahamika kama GS, mahali ambapo kumeandaliwa mkutano kati ya Rais Dr. John Magufuli pamoja na Waziri wa Mambo ya Nje wa China Wang Yi ambaye yupo hapa nchini tangu jana alipowasili, na sasa Rais Magufuli akimwonyesha kazi nzuri kabisa ya sanaa Waziri Wang Yi, na Waziri Wang Yi akishukuru kwa kazi hiyo. Bila shaka imetengenezwa na mti maarufu kabisa wa mpingo. Mara baada ya tukio hili, inatarajiwa hapo baadaye kidogo kwamba rais atakuwa na mazungumzo kidogo na mgeni wake, kisha kutakuwa kuna tutapokea salamu kutoka kwa viongozi wote wawili na baadaye watazungumza na waandishi wa habari ikiwemo kuuliza maswali kwa viongozi hawa na hususan kiongozi huyu kutoka China. Na mbali ya zawadi hiyo pia kuna zawadi nyingine ambayo bila shaka anakabidhiwa Waziri Wang Yi ikiwa ni kumbukumbu yake ya kutembelea Tanzania. Ifahamike tu kwamba ana ziara ya siku 5 katika baadhi ya mataifa ya Afrika, na kati ya siku hizo 5 basi 2 ni Tanzania, na kwa maana ya kwamba nchi zingine zitagawana hizo siku 3. Hivyo unaweza kuona umuhimu wa ziara hii ya Waziri Wang Yi. Bado maelezo yakiendelea kutolewa na Rais Dr. John Magufuli kuhusiana na zawadi hizo ambazo bila shaka atamkabidhi Waziri Wang Yi kurejea nazo kwa Uchina kwa ajili ya kumbukumbu ya ziara yake hapa nchini Tanzania. Waziri Wang Yi amekuwepo tangu hapo jana kwa ajili ya shughuli mbalimbali na mojawapo ilikuwa ni kufungua kituo cha ufundi stadi VETA hapo jana ambapo alionyesha kufurahishwa kwake na jitihada zinazofanywa na serikali ya Tanzania na wananchi wake kwa kuimarisha vyuo vya ufundi stadi ambavyo China vimepiga hatua kubwa sana, na kwamba kwa mujibu wa yeye mwenyewe waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi ni kwamba elimu ya ufundi ni muhimu sana katika kuchochea uchumi wa viwanda, na hivyo basi alisema kwamba ataunga mkono juhudi hizo za ujenzi wa vyuo hivyo ambavyo kwa mujibu wa waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ni kwamba vyuo hivyo vitajengwa katika kila wilaya. Na Waziri Wang Yi pamoja na ujumbe wake amesema serikali ya China itatoa yuan milioni 1 ambazo ni sawa na takriban shilingi milioni 250 za Kitanzania kwa ajili ya kuimarisha ujenzi wa chuo hicho cha Chato, na kwamba sehemu ya fedha hizo zitatumika kwa ajili ya kuimarisha kozi ama fani ya uvuvi, kwa sababu hili ni eneo la kanda ya ziwa na wananchi wengi wa shughuli zao ndogo ndogo ni zile za uvuvi ambapo